TBC.
Serikali imejiridhisha na maendeleo ya mradi wa uundwaji wa meli tatu kubwa ndani ya Ziwa Nyasa, ambapo tayari meli kubwa mbili za mizigo zinatarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi huu.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametembelea na kukagua maendeleo ya kuundwa na kwa meli hizo ambazo unagharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 27, ambapo meli ya abiria yenye uwezo wa kubeba abiria 200 itakamilika mwezi Februari hapo mwakani. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine ndiyo iliyopewa zabuni na serikali ya uundwaji wa meli kubwa tatu, moja ikiwa ya abiria, mbili zikiwa za mizigo. Lengo kuu ni kuondoa adha ya muda mrefu ya usafiri na usafirishaji ndani ya Ziwa Nyasa.
Meli za mizigo sasa hivi zimefika pasenti 82 na 84, na tunatarajia kuzikamilisha mwezi wa 10 kufuatana na mkataba unavyosema. Tutakapomaliza tu hii meli ya kwanza MV Njombe tunaanza kuiteremsha, na inawezekana kabisa ikawa hiyo tarehe 30 au kabla kidogo.
Kuundwa kwa meli hizi mbili zikiwa za mizigo na moja ikiwa ya abiria kunakuja ikiwa ni ahadi ya serikali kuondoa matatizo ya usafiri na usafirishaji ndani ya Ziwa Nyasa na kupanua wigo wa kibiashara baina ya nchi tatu, Msumbiji, Malawi na Tanzania.
Ujenzi, mkataba ulisainiwa mwezi Januari tarehe 7, 2015. Mkataba ulikuwa ni wa mwaka mmoja, lakini kutokana na mambo kadhaa ya kimkataba wakaongezewa muda. Kwa hiyo mkataba wa meli mbili za mizigo unamalizika mwezi huu.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametembelea na kujiridhisha na maendeleo ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa uundwaji wa meli zinazosubiriwa na wananchi kwa hamu.
Nafurahi kwamba ahadi ambayo ilikuwa imewekwa kukamilisha meli mwezi wa 8 na wa 10, sasa wanakamilisha zote kwa mwezi wa 10 kwa meli zote mbili. Kwa hiyo hakujaribika kitu. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wanaotuona kwamba mkoa wa Mbeya sasa unafunguka, na si hili tu, yanakuja mambo mengi zaidi. Hata uwanja wa ndege ukikamilika wa Songwe, basi unakuwa ni ukanda huu wa kusini umefungua kupitia mkoa wa Mbeya.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.
Waziri.